Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga, ambapo siku ya leo amevalia sare ya wanafunzi wa shule hii ya Manyara Girls. Ni shule pekee ambayo imetumia zaidi ya bilioni 3, ambapo fedha hizo zimetolewa na serikali kwa lengo la kukamilisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika shule hii. Inaonekana wanafunzi wamefurahishwa na uamuzi wa mkuu wa mkoa kuvalia sare za wanafunzi, na hivi ndivyo ambavyo alivyoweza kuwasili katika eneo hili na kutoa maelekezo ya serikali juu ya shule hii ya Manyara Girls. Kutoka hapa, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.
Lakini nina imani mmekuja kwa ajili ya kusoma, ninaomba msome. Sisi mkoa wetu ni mkoa unaoongoza kwenye taaluma, na huko tunakoelekea huko mwaka huu mmoja mpaka mwaka ujao, mkoa huu utakuwa na shughuli moja tu ya kutoa division 1 tu kwenye nchi hii, kwa sababu miundombinu ya elimu mizuri ipo, tuna walimu wazuri, tuna imani wanafunzi pia ni wazuri na wanapenda kusoma. Ili tuweze kusoma vizuri pia hatuhitaji vitu vingi sana na hatuhitaji stress. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja hapa kuhakikisha kwamba hamna stress nyinyi, hamna matatizo madogo madogo. Kazi yenu ni kusoma tu, mengine hayawahusu. Kusoma na kufaulu. Sasa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuwakaribisha rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Ndicho kilichonileta. Nimekuja niwakaribishe rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Mimi ndiye mkuu wenu wa mkoa kwa sasa hivi. Tunawakaribisha sana. Mkoa wa Manyara ni mkoa mzuri, ni mkoa tulivu. Tumejipanga kuwapatia elimu kama maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoyatoa kwetu. Sasa sikutegemea pia kukutana na risala. Cha kwanza, lakini pia sikutegemea kukutana na changamoto ambazo zipo kwenye risala hii. Sasa maelekezo yangu mimi ni haya. Nilikuwa naangalia hapa changamoto. Mkurugenzi bahati nzuri yupo hapa. Mkurugenzi, cha kwanza ambacho nataka nikione mpaka tarehe 30 ya mwezi huu ni umaliziaji wa miundombinu iliyopo, kwa sababu fedha zipo. Haswa bwalo lile limalizike, kwa sababu kile nikipita kule naangalia sioni kama linaendelea, na tumepokea fedha muda mrefu. Na mimi nitakuja hapa tarehe 30, tutakula chakula pamoja pale bwalo likiwa limeshamalizika. Lakini pia nimeona tuna changamoto ya umeme wa uhakika wa TANESCO. Nilikuwa namuuliza hapa mkurugenzi, kwa sababu kwenye michoro ya hapa tunatakiwa tuwe tuna generator na nyumba ya kuweka chombo cha umeme. Ananiambia ndio kinamalizika. Kimalizike haraka.
Ndio kinaanza kujengwa.
Jengeni haraka kimalizike na generator liwekwe. Watoto wa kike hawakae kwenye giza. Ni hatari sana.